Mimi nadhani lazima tupate fundisho moja kwanza, kwa sababu tunaona vikwazo vya Zimbabwe na mgogoro wa kisiasa ambao uko Zimbabwe umejikita kwenye mgawanyo usio mzuri wa ardhi au matumizi mabaya ya ardhi. Kwa hiyo ni wa kirasilimali zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri serikali na viongozi wetu wakatafakari hili, tukawa na mipango mizuri ya kuhakikisha tunatumia vizuri rasilimali zetu, lakini kila Mtanzania awe na haki ya kupata au kuwa na uwezo wa kutumia ardhi ya nchi yetu kwa manufaa yake, ya kizazi chake, lakini pia kwa manufaa ya taifa. Tuwe makini sana kwenye matumizi ya ardhi. Utaona hata serikali sasa hivi inachukua baadhi ya ardhi ambazo zilichukuliwa na watu. Kuhodhi ardhi ni hatari kubwa mno. Kwa hiyo lazima tulipiganie hilo. Na hata tunapowaleta wawekezaji tuwe makini. Ukumbuke nimegusia jambo hili. Tuwe makini sana kuhusu tunawapa mikataba gani kwenye ardhi na sisi tunabaki na ardhi ya namna gani. Tusijidanganye kwamba Tanzania ina ardhi kubwa. Hebu tafakari ni eneo gani linaloweza kulimika au kutumika kwa kilimo. Maana sio uangalie nchi tu, tunaangalia eneo lipi linaweza likatumika vizuri.